Mambo yetu ya profile ya nchi yetu ya Kenya. Jana nilipata nafasi ya kuongea na viongozi wenu. Niliketi chini pamoja na MCAs jana jioni, niliketi chini na wabunge wenu pamoja na gavana wenu. Na mbali na kutembea katika sherehe hii ya muhimu, pia tumeongea na kupanga mambo ya maendeleo na usalama wa kaunti yetu ya Turkana. Kwanza tumekubaliana ya kwamba ile stima ambayo inatoka Turkwel ambayo tulileta ikafika hapa Lokichar, viongozi wenu wameniuliza hiyo stima ifike hapa Lodwar na iende mpaka kule Kalokol, ndio tutoe samaki, tuwe na cold room, tuweze kufanya biashara. Na mimi nimekubali hivi ya kwamba nitatafuta shilingi milioni 800 ya kufanya hiyo kazi, na mtanipatia tu nafasi kwa sababu kujenga hiyo maneno kutoka huko Lokichar itachukua muda kidogo. Nahitaji 15 months na stima itakuwa inawaka hapa Lodwar town, alafu nitaisukuma mpaka ifike Kalokol ndio tuweze kutumia katika biashara yetu ya uvuvi na kupanga uchumi wa sehemu hii. Jambo la pili, tumekubaliana na viongozi wenu ya kwamba kuna barabara ambazo zimekwama. Hizo barabara mimi mwenyewe nilikuja nikaanzisha kutoka hapa Lodwar ikaenda Lorenkibi, ikaenda Lorugum, inataka iende mpaka boda yetu. Na ile ingine tena nilikuja nikaanzisha ya kutoka kule Lokitaung, ilikuwa ije mpaka hapa Kalokol, kilomita karibu 100 na kitu. Hizo barabara zote zimejengwa kidogo kidogo, na ni kwa sababu tuliingiwa na maneno ya, mnajua ile maneno ya salamu ikakuwa mingi, ikakuja na BBI, ikakuja na Reggae, mambo ikaharibika na uchumi yetu ikazama. So sasa tumepanga tena vizuri, mtanipatia tu nafasi kidogo nipange mambo, alafu nikuje nimalize hizo barabara na zingine ambazo tumekubaliana na viongozi wenu. Vile vile tumekubaliana na viongozi wenu ya kwamba mambo ya matibabu lazima tushughulikie. Tayari hapa kwenu Turkana tumekubaliana na county government ya kwamba tutakuwa na community health promoters. Mimi tayari nimeshatoa milioni 70 ya kununua vifaa ya all the community health promoters in Turkana County. 2,000 na ngapi? Community health promoters how much? Wote 2,300. Tutawapatia vifaa in the next one week. Tayari imeletwa, iko hapa Lodwar. Tutawapatia vifaa ya kupima pressure, ya kupima sukari, yale magonjwa madogo madogo, na watakupima ukiwa nyumbani hata kabla hujatoka huko kwenda hospitali, kwa sababu tunataka mambo ya afya ishughulikiwe kule kijijini kabla wananchi hawajahangaika kwenda kutafuta madawa hospitali. Tuone kama tunaweza kutatua matatizo mengi katika kule mashinani, katika vijiji zetu, kwa sababu tunabadilisha mfumo wa afya Kenya. Badala ya kushughulika na kutibu, tunataka kwanza kufanya mpango wa kuzuia magonjwa kabla hayajakuwa ya matatizo kwa wananchi wetu. Kwa hivyo, na nimekubali vile vile kwamba hawa community health promoters mbeleni walikuwa wanaitwa volunteers, walikuwa wanafanya kazi bila ya marupurupu yoyote. Nimekubali ya kwamba nitatoa kila mwaka shilingi milioni 60 kwa Turkana County ya kulipa hawa community health promoters.
Na gavana wenu. Tumekubaliana mambo matatu. Ya kwanza, tumekubaliana ya kwamba sub county ya pale Suguta, sub county ya Arror na sub county ya Lokiriama, hizo sub counties tatu wameniuliza wanataka zianzishwe, na tayari mimi nataka niwaambie watu wa hapa kaunti ya Turkana ya kwamba ndani ya siku 90, 90 days, all those three sub counties will be operational, ili kutusaidia kusahihisha mambo ya usalama. Waziri Kindiki atakuwa hapa next week kupanga hiyo maneno. Na vile vile, jambo la pili, tumekubaliana ya kwamba wale askari tumelete hapa North Rift wa kushughulika mambo ya usalama, wakora tumewatoa kule Baringo, tumewatoa kule Elgeyo Marakwet. Tunasikia wakora hawa wamehamia hapa Turkana. Hawa wakora ambao tumewafukuza kutoka sehemu ingine, tunasikia wamehamia hapa Kapedo, ati iko shida na Dome, ati iko shida Katilia, ati iko shida na Boetum. Hawa wakora wote, mimi nataka mwambie, rais amesema mambo yao ni matatu. Aidha wahame Kenya, ama waende jela, ama wafanye nini? Basi, nzuri, mnajua. Na waziri, na sio maneno ya mchezo. Hatuwezi kukubali watu wachache waharibu nafasi yetu ya amani ya kujenga uchumi na kupeleka watoto wetu shuleni na kuzalisha chakula ichukuliwe na watu wajinga wachache wanaotusumbua na mambo ya kuiba ng'ombe na mambo ya kusumbua amani. Kwa hivyo waziri atakuja hapa ili kushughulika na hiyo maneno ya usalama sehemu hii. Na jambo la tatu tumekubaliana na hawa viongozi wenu kwa mambo ya usalama ni kwamba tuko na mpango tayari, in the next 3 weeks tunakamilisha training ya National Police Reserve ambao watakuja kusaidiana na askari wetu kushughulikia hawa wakora ili tuhakikisha kwamba kuna usalama katika sehemu hii, mifugo yenu iwe salama, watoto wenu wawe salama, tuweke usalama ndio tuzalishe uchumi wa Turkana na uchumi wa taifa letu la Kenya. Hawa viongozi wenu vile vile wamenieleza kuhusu ndugu zetu ambao wamefungwa jela kule Uganda. Vile mnajua tayari nilisafiri na nikaongea na rais wa Uganda kwa sababu ya ujirani mwema ambao tuko nao, na rais wa Uganda amekubali tuketi chini tuzungumze, ndio tuweze kuwarudisha hawa ndugu zetu nyumbani. Kuna mambo yanayoendelea saa hizi kati ya watu wetu wa usalama na watu wa Uganda wa usalama, ili tutafute namna hata kutumia desturi na mila yetu kuhakikisha kwamba tunaweka mambo ya msamaha, tunamalizana na hiyo maneno.